Je, mambo vipi na kuwaje bana? Mimi naitwa Deco B kutokea town ya Rachuga. Hii unaitazama hii ni Kiswahili TV na leo nipo na mwanangu Papa Frege akiwa anatokea crew ya Wabeti ambayo iko Kahama kule, lakini tumekuwa tunamuona zaidi akiwa Tukusa kule na mabrother kina Nikki Mbishi, P Mawenge, lakini hivi sasa wanasumbua kwa ngoma yao mpya inayokwenda kwa jina la Kausha. Hii ngoma bana wamewashirikisha ni Squeezer, Juma Nature pamoja na P Mawenge. Sasa siku ya leo napiga story na mwana pia tukiongelea mziki wake na story kibao pia za game ambalo amekuwa analifanya. Papa Frege, mambo vipi?
Bwana, kama kawa mwanangu, niambie.
Uko fresh?
Kama kawaida sana.
Karibu town ya Rachuga.
Bana, nimekaribia kama hivi. Nimekaribia, najisikia niko maskani, niko hudi moja la hip hop. Culture za kutosha nini? Yeah, Chuga.
Hii ni mara yako ya ngapi unafika town?
Hii ni mara yangu kama ya nne hivi au ya kama mara yangu kama ya nne hivi au ya tano. Lakini kwenye hii session naona kama imekuwa blessed kwangu kwa sababu ni kama imeni bless kwa sababu ndo mara ya kwanza nakuwa kwenye hii.
Karibu sana, karibu sana.
Nimekaribia mwanangu kama hivi.
Ni kitu gani uoga kinakuvutia zaidi kutoka huko Arusha?
Huku Arusha bwana, mimi navutiwa zaidi tu ambavyo ni watu ambao wanaonekana wanatunza culture, alafu pia kwanza ni watu ambao wanapenda kwao, alafu wanapendana kwanza wao kama wao, ni watu wa kupeana tagi, alafu pia ni jiji fulani yani ambalo ni hip hop. Kwa hiyo yani mimi naaminia sana yani Chuga. Kwa hiyo nikifika waga najihisi tu kama niko maskani, niko sehemu fulani ambayo ni salama, fresh yani kwa machizi yani uhakika, huwa sina doubt, sina shaka kabisa.
Kabla hatujaendelea sana, tuwasalimie salamu za hip hop huwa zinajulikana.
Yeah, bwana yeah, sikia. 1 2 1 2 1 3 1 2 1 2. Hii ni crew ya maji, crew ya ma MVP na Destiny Shafika wake, rest in peace. Yeah, huwezi shinda ka ukimess na mi, ukimess na hii mitindo hiyo ni case to be snitch koso napovunga tuko fresh na mi ni tusi kubwa kako ni pa trap beats za S to keys dame kote paka West Indies we represented there. Of course you can tell them this, tuko hapa for the love na ku maintain peace. Vipi mbono tuwe mashavu kwa wa best MCs? Yeah, ujinga ni akili ya pili na kili, ili ujuzwe mengi unapaswa ulifahamu na hili nidhamu, madili, ubinadamu, katili, fikiri kipi unachowaza. Je, ni utimamu wa akili? Haina kwikwi, haina zengwe, haina kike, haina mbwembwe, mbishi sitabiriki kama hadithi za milembe na spit kama lembe, ajizi za kizembe, tifrege ukitaka toka fanya hit kama jeje. Yeah.
Tunajiita Papa Frege, lakini hiyo Frege kuna mwanasayansi mmoja mkali wa hisabati pia kutokea Jerumani, naye pia jina lake lina Frege ndani yake. Kwa upande wako, ipi ndio asili ya jina lako? Kwa nini unajiita Papa Frege?
Yani mimi kwanza najiita Frege kwa sababu kwanza hilo ni jina ambalo nilipewa na wanangu kwenye mitikasi tu ya siku zote kipindi cha nyuma wakati tuko level, wanangu wakina Eid Sef, wakina Emmanuel Watson, wakina Stanislaus, wakina Riziki Godwin, ndo watu ambao walinipa hilo jina la Frege, na sio tu mimi kwa sababu kila mmoja tulikuwa tunamtania, tunataniana na kila mmoja anawekewa hiyo ge mwishoni. Kwa mimi Frege limetoka kwenye jina langu la Fred. Alafu when it comes to mathematics pia ni fresh tu baridi kwa sababu mimi mwenyewe mathematician vile vile tu. Kwa hiyo yani huyo Gottlob Frege huyo ni mwanahisabati huyo, alifariki miaka ya zamani sana, ni wa Ujerumani huyo, na nishapata historia yake niiona. Ni mwana mahesabu. Kwa hata hapa kwenyewe pia hesabu tu zipo.
Mkali wa hisabati. Ni wasanii gani walikuvutia, walikuinspire kuingia kwenye mziki?
Ni Professor J. Kipindi cha nyuma wakati tuko primary kule nafikiri ilikuwa tunamsikia zaidi Professor J. Unajua zamani tulikuwa tunasikia muziki kwa uadimu sana. Kwa hiyo unajikuta tu kama nimekuwa impressed na vitu ambavyo tunavisikia kutoka kwa Professor J, kwa sababu kipindi tunaanza kuandika andika nilikuwa niko na mwanangu mmoja anaitwa Emmanuel Watson. Hata tulivyokuwa tunaandika andika tulikuwa tunaandika kwa kufuata zile zile tu njia za Professor J. Sometimes tunachukua kabisa mpaka mistari yake mpaka idea zake na nini na vitu kama hivyo tunafanya. Kwa hiyo Professor J ndo aliye inspire kwa ukubwa, alafu wengine wakafuatia hapo katikati, kwa sababu muziki ni kitu ambacho ni endelevu siku zote. Anakuinspire huyu, lakini pia na wengine wanachukua kijiti wanaendelea kukuinspire. Yeah.
Kahama kule Wabeti sana, lakini Dar es Salaam pia tunakuona unajimix Tukusa kule. Crew zote upo au Tukusa kule ni kwa wana huwa unaenda kule kubadilishana mawazo kama tunavyoona pia mna kolabo vitu kama hivyo.
Wabeti ni familia ambayo ni familia ya watu wawili, yani ni duo ya watu wawili, ni familia ambayo tulianzisha Kahama kipindi hicho. Tulianzisha kwenye miaka 2018 na 19 mwanangu Badi Ngundo, kwa sababu ukisikia Wabeti ina maana ni Papa Frege na Badi Ngundo. Kwa hiyo ni na HQ yetu sisi ni Kahama, ndo maskani kule ambapo tulianzishia kule, na mpaka leo bado tunaendelea kufanya kama hivyo. Mpaka sasa hivi unavyoona tuko pia na project, tuna miradi ambayo tulishaileta pia. Yeah, lakini kwa upande wa Tukusa, Tukusa ni clan kubwa, yani ni ukoo mkubwa. Kwa hiyo Tukusa hata Wabeti pia ni ma MC pia ndani ya Tukusa pia, hata sisi tupo pia kama ma MC Tukusa, lakini pia mi nipo kama MC na pia nipo kama mmoja wa viongozi wa Tukusa. Kwa hiyo Tukusa ni ukoo mwingine tofauti na Wabeti ni kitu kingine tofauti. Yeah.
Kausha ni ngoma ambayo Wabeti mnasumbua nayo kitaa. Mule ndani mmewashirikisha wasanii akiwemo Squeezer, kaka yenu Juma Nature, lakini pia yupo ndugu yako ambaye upo naye Tukusa kule, P Mawenge.
Mawenge.
Hii ngoma unaizungumziaje? Lakini pia huu ujumbe ni nani ambaye alikuwa anaambiwa inabidi akaushe?
Au ujumbe of course watu wanaambiwa tu, watu wote wanaozingua ambao wanaingilia mitikasi ya watu, ambao hawajui mambo hawajui fresh mambo ya watu, vitu fulani hata hawako well informed, lakini wanaingilia vitu na nini. Kwa wewe kausha tu. Yani wewe kama vipi, kwa nini usifate tu mambo ambayo yanakuhusu, ambayo uko na utaalamu nayo, unaweza ukayafanya efficiently na vitu kama hivyo. Yani kwa nini ufuatilie vitu vingine ambavyo havikuhusu? Ukisikiliza ile ngoma utaelewa, utaona kabisa kwamba kuna vitu kibao sana, kwa sababu kila mmoja ameongelea vitu vingi vingi. Mimi nimeongelea vitu vyangu, ukija kwa P Mawenge ameongelea pia, Badi Ngundo ameongelea pia vya kwake, lakini Squeezer pia na hata Nature pia kwenye chorus ameongelea vitu vya kwake pia. Kwa hiyo yani ni composition ya vitu vingi kwenye Kausha, lakini ujumbe ni nini? Ni kausha kwenye vitu ambavyo wewe hivi vitu bwana wala hata uingiliani navyo, wala hauko na taarifa navyo vizuri, wala hauvijui vizuri, wala haya mambo wewe hauhusiki nayo. Kwa wewe nini? Wewe kausha. Yeah, hiyo ndo idea kubwa ya nini? Ya ngoma ambavyo ilikuwa imekaa. Kwa watu wasikilize tu ngoma. Wakisikiliza utaona kila mmoja atajua kwa nini tunasema kausha. Yani ngoma inaeleza zaidi kuliko ninavyoeleza hapa kwenye maelezo. Kwa kila ukimsikiliza mmoja utajua kila mmoja ana address kitu gani kwenye Kausha. Yeah.
Kwa nini Juma Nature, Squeezer pamoja na P Mawenge? Tunajua game letu la mziki lina wasanii wengi sana.
Hasa unajua sababu kwanza kubwa, sababu mojawapo kubwa kwanza yao watu kwanza ni ukali wao kwanza. Yani kwa sababu wote kwanza hao ni hatari, yani ni wakali. Yani tukianzia na P Mawenge inajulikana ukali wake ulivyo ye kwenye swala la uandishi na kuwasilisha mada inajulikana ukali wake ulivyo. Lakini pia Squeezer pia ukiangalia Squeezer kwanza na ukali wake tangu kitambo. Nafikiri wewe unafahamu mwenyewe Squeezer tangu enzi za Naja mpaka wapi sijui nini wai zote zile, Squeezer ni noma. Sasa Nature ndo baba lao kabisa, yani kwa sababu kwenye huu muziki wa hapa kwetu Bongo, yani muziki wetu, yani usipomtaja Nature kama GOAT kwenye huu muziki unakuwa sidhani kama uko sahihi, sababu Nature ni hatari. Kwa hiyo sisi tumeshirikisha watu wakali, alafu pia tumewashirikisha kwa sababu ni watu ambao wana love, watu ukiangalia wote yani wameshiriki kama kitu chao, yani unajua kuna mtu mwingine unamshirikisha lakini anafanya fanya kitu yani tu ili mradi anafanya, lakini wale kwanza ni washikaji ambao kwanza wana love yani ile kirasta yani fresh yani kwa yani ni wakali, alafu wapo cooperative sana kwenye kazi, umeona? Hiyo ndo maana, ndo sababu kubwa tukawashirikisha. Alafu pia tulikuwa tunahisi kama mtaa umewamisi pia mtu kama Squeezer. Sababu mtu kama Squeezer ni amekuwa busy busy kidogo na mambo fulani hivi mengine, lakini yamemchukulia pia muda, lakini sisi tukamwambia bwana brother, inabidi bwana uwepo, mkaona yeye akaifeel ngoma akawepo. Lakini pia tunaona na Nature pia tuliona pia hapo katikati amepiga piga ngoma pia kibao, lakini pia kwenye hii hapa Kausha pia tunaona tumemweka, lakini sasa tulitaka watu pia wamsikie Nature yule ambaye kuna kipindi fulani Nature walikuwa wanamkosa kosa kwenye zile engo, na ukisikiliza kwenye hilo project kweli utakubali Kiroboto yule ambaye kuna namna fulani, kuna hapo katikati alikuwa kama hajanania tujamuonaona sana, lakini humo amekalisha baba. Ndio maana tukawaweka na tulikuwa tunaona kama composition fulani hivi ya ngoma kama ya Naja, tukimleta kama Squeezer na Nature hivi, kuna kitu tunakiona. Alafu P Mawenge akiongezea pale mkwaju utakuwa wa kwenda kabisa. Yeah.
Nyie mnawakilisha hip hop katika akaunti yenu, nimeona nyimbo zenu nyingi ni hip hop, lakini vijana wa siku hizi wanabadilisha kidogo miondoko, utakuta mapiano wanaimba kidogo kwa vigezo kuwa mziki wa hip hop au unaenda taratibu sana, na wengine husema haulipi. Wabeti, ni kwa nini nyie mmeona mdili na hip hop?
Sisi kwanza tuna deal na hip hop kwa sababu kwanza yani tuko tu real, yani tumeamua tu kufanya vitu ambavyo sisi kwetu tunaamini kufanya hivi ndo tuko real, yani ni kitu ambacho kwanza tunakipenda, alafu ni kitu ambacho kipo kwenye, yani ni culture ambayo sisi tunaifeel. Yani kwa mfano kama mimi huwezi kunifanyisha aina nyingine, yani I don't feel, yani umeona, yani haiwezekani. Alafu anaosema kwamba nani hailipi, sijajua, kila mtu ana malengo yake. Sisi tulishatoa mpaka EP na tukaitoa bure na tukuuza. Kwa hiyo ina maana sisi tulitoa, tuna EP yetu sisi inaitwa Ukubwa na tuliitoa bure, tukaiweka kabisa YouTube. Ukiingia unaweza ukakutana na madude kibao, tunakutana na maarifa, maujumbe nini yapo mle, au sio? Kwa hiyo kila mtu inategemea yeye ameingia na ana lengo gani. Alafu swala la kwamba inalipa au hailipi, hilo nafikiri huwa ni jambo personal kidogo, kwa sababu watu mbona wanaishi na wanaendesha maisha yao na wanafanya hip hop, wanatoa miradi, wanauza album zao na nini, wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo siseme kwamba wewe mwenyewe hujaamua kununua afu unaanza kuidhihaki kwamba hailipi. Sasa itali wewe kama unataka wewe ingia nunua. Watu mbona nunua mziki. Wewe si ndo shabiki, si ndo unasikiliza au sio? Sasa wewe kama umeaminishwa kwamba kitu kingine ndo kinacholipa, basi sawa, wewe stick huko, lakini watu wanaendesha maisha yao na vitu kama hivyo kupitia huu mziki, kupitia hip hop hiyo hiyo watu wanaishi na wana familia zao, ni fresh safi tu. Yeah.
Kufanya mziki sio kitu kirahisi, lazima kuna uwekezaji mkubwa sana, tukiongelea audio, video, lakini pia platform ambazo inabidi ufanye promotion ya kazi zako. Wewe unaishi kwa kutumia mziki wa hip hop peke yake au una shughuli binafsi pia ambayo unaifanya na kuendelea kushape maisha yako yaendelee kusonga mbele?
Sasa lazima na wewe kidogo mtu uwe na, kwa sababu hata yani hutaki kustick tu na kitu kimoja, yani maisha ya kiujumla tu sidhani kama yanatutaka tufanye hivyo. Ndio maana hata mtu akiwa mwingine mtu anaajiriwa lakini bado anataka kuanzisha pia biashara za hapa na pale na vitu kama hivyo. Yani lazima ujue kwamba wewe unajigawa vipi. Lazima uwe potential kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mi pia nina mambo mengine pia ambayo nayafanya. Na kazi nyingine pia ambayo mi nafanya. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ambayo hii nimeamua kwamba hii inaweza ikaonekana mbele ya kamera. Vingine ambavyo nafanya sio lazima vionekane kwenye kamera. Yeah, lakini nyingine ni personal, lakini nafanya pia ya kazi nyingine.
Person.
Yes, ambayo pia inafanya maisha yangu yanaenda tu vizuri tu fresh.
Kwenye hip hop ya Bongo, tukiachilia mbali kaka zenu kina Professor J, ni chali gani unamwona huyu anakuja vizuri pia na Papa Frege anajifunzaga mawili matatu kutoka kwake?
Hapo ni Wabeti tu. Mimi naona Wabeti wanakuja, Wabeti ndio tunakuja vizuri. Wabeti na wanetu pia ambao wapo, ambao tupo nao kwenye hii culture huku, ambao wapo huku andakini pia wanafanya fresh. Lakini Wabeti tunakuja vizuri. Kwa hiyo pia watu wanaweza wakajifunza pia kutokea kwetu. Wabeti.
Jawaona kina Rapture, kina Lunya, kina Motra, kina Maarifa.
Mi bwana nimeona Wabeti bwana. Mi naona Wabeti kwa sababu sisi kwenye aina ya muziki tunaofanya, yani mimi nategemea na aina ya muziki ambao unafanyika. Kwenye aina ya muziki ambao unafanyika na aina ya muziki ambao tuna feel sisi, mimi nawaona Wabeti. Au sasa labda kama kuna watu wengine pia wanawaona baridi, ila mimi naona Wabeti pale, namuona Frege pale, namuona mwanangu Badi Ngundo. Yeah. Yes.
Wabeti mnahisi mziki wenu ni mkubwa kuliko mziki wa Lunya?
Kwetu sisi? Hey, muziki wetu sisi ni mkubwa babu. Yaani kwanza kwani ukubwa wa muziki ukoje kwani? Ukubwa wa muziki ukoje kwanza tuje hapa. Yaani kwa sababu sisi tukifanya muziki wetu sisi kwanza tufanye muziki wetu tunamwangalia Lunya? Hapana. Lunya tutaanza kumwangalia tukitaka kuweka meno na sisi ya dhahabu hapo fresh. Tutamwangalia, lakini kusema kwamba sisi tunaandika muziki tunamwangalia Lunya?
Rapa ambaye yuko mainstream mkimwangalia kuna ubaya gani? Jifunza mambo mengi.
Hapana. Hiyo sidhani. Sisi hatuandiki muziki Kumwangalia Lunya kwa kweli, Young Lunya bana, hapana. Hapana, sisi tukikaa, sisi mara nyingi mimi nikiwa naandika vitu vyangu mimi nawaangalia ma MC ambao mimi nawaaminia. Sometimes najua kwamba nawasikiliza, kuna MC ambao nawasikiliza, najua nikisikiliza najua napata vitu. Lakini mimi yeye afanye tu, yeye Lunya anafanya vizuri tu kwa upande wake tu na vitu kama hivyo, lakini hapana. Sasa yeye mziki anafanya, yeye mimi naona kama anafanya tofauti na mimi mwenyewe ninavyoandika vitu vyangu, mimi naandika tofauti, Wabeti tunaandika vitu tofauti. Yaani sidhani kama sisi tunaweza tukamwangalia Lunya kwenye kufanyaje, kwenye kuandika. Yaani yeye anafanya tofauti kabisa. Na anavyofanya tofauti yeye ni sawa tu kwa upande wake kule. Umeona bwana, kwa wapo watu ambao wanamwangalia, lakini mimi binafsi hapana.
Interview zako nyingi ambazo umekuwa unazifanya unaweka wazi kuwa wewe ni muumini wa mziki wa zamani kuliko sasa. Ni kipi ambacho kinakuvutia kuona kuwa mziki wa zamani ni bora zaidi kuliko mziki wa sasa?
Mimi nafikiri kuna siku hapo kati niliongea, lakini kuna watu wengine watakuwa hawakuelewa mimi ninacho. Mimi ni mfuasi wa mziki pia, ni mfuasi wa mziki wa zamani, lakini na hata mimi ninavyofanya nafanya kama kidogo unaweza kaona sometimes kama old school fulani na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa nasema kwamba kuwa mfuasi wa mziki wa zamani haimaanishi basi mziki wa sasa hivi ndo sio mziki. Kwamba eti haimaanishi kwamba sasa hivi wanafanya yani wanafanya yani vibaya, yani kwamba yani hawako vizuri. Hapana.
Kwa nini sasa uchague zamani wakati wewe unaishi kizazi cha sasa?
Mimi mwenyewe sio kwamba mimi sio kwamba eti nimezaliwa juzi. Mimi mwenyewe si ndo maana nakwambia mimi nimeanza kufanya pia zamani. Kwa mimi vile vya zamani nilikuwa na vifeel pia, au sio? Lakini pia hata vya sasa na vyenyewe vipewe support, kwa sababu sio sawa hata kwamba watu wanaofanya sasa hivi, hata wanaofanya mziki sasa hivi, watu wakawa na wacrush sana kwamba miziki ya sasa hivi na nini nini nini, ngoma sasa hivi hamna, ngoma zinawahi kuchuja, sijui ngoma na nini. Of course ngoma za sasa hivi watu, hata watu mimi nilisema juzi wanafanya mziki tu pia na wao wapo ambao wanafanya mziki vizuri. Usiseme kwamba mziki sasa hivi watu hawana mafunzo. Mbona watu wana miradi ambayo ina mafunzo? Nimekutolea mfano hapo kama Wabeti, tuna EP tulitoa inaitwa Ukubwa. Haikutoka eti miaka ya zamani, imetoka tu hapa kipindi cha katikati fulani. Ina mafunzo mwanzo mpaka mwisho. Ukisikiliza kwa mfano kuna mwanangu Badi Ngundo ana albamu alifanya na Black Ninja inaitwa Nudhum. Ni mafunzo mwanzo mwisho. Ukirudi ukienda labda kwa mtu kama Nikimbishi ana albamu inaitwa nafikiri ni Mtoto wa Kambo, kitu kama hicho. Ukisikiliza na mafunzo kibao. Kwa hiyo watu hawajataka tu kufuatilia mafunzo, wao wameamini katika mziki wanaoaminishwa. Alafu wao tena ndo wanakuja tena kuupondea huo mziki. Na by the way mziki wa sasa hivi pia lazima huo unawahi pia kuchuja. Kwa sababu gani? Sasa hivi kila mtu ana smartphone. Ngoma ikitoka wewe sasa hivi unafanyaje? Ukiipenda unaidownload. Ukisha download unakaa nayo kwenye simu. Si umeipenda? Unaisikiliza hata mara 20 kwa siku. Muda unaotaka ona iplay. Kila ukitaka ona unaiplay, au sio? Lakini tofauti na zamani. Zamani vitu vilikuwa ni kulikuwa kuna limited availability ya kile kitu. Yaani wewe ngoma lazima ukaisikilize kwenye vipindi vya mchana au vipindi vya jioni au ukavizie vizie kwenye television kipindi fulani husika. Ukiikosa tu hiyo uipati tena. Au unaweza ukashangaa unafika ndo inaishaisha hivyo. Ikiisha hiyo tena subiri tena kesho, au sio? Kwa ngoma zamani pia zilikuwa zinakuwa na uadimu fulani, kwa watu wanakuwa wanazimiss. Lakini sasa hivi ngoma kwenye simu, mtu ngoma unayo unaisikiliza mara 30 kwa siku.
Choka haraka.
Yani sasa hivi unakuta hata vipindi vinakuwepo, lakini watu ngoma zile wanazo, mtu muda wote anayo ngoma. Lakini pia licha ya hivyo kwenye mziki wa sasa hivi kuna kitu ambacho pia mimi naweza nikakiongelea kwamba licha ya kwamba wapo wanaofanya vizuri na wapo pia wanaozingua, naweza nikadeal pia na maproducer, nikaongelea pia hata maproducer, kwa sababu maproducer nao sasa hivi sijui ndo maproducer, sijui ndo mabeat maker, najua kwamba lakini si kibongo bongo, si unajua imekaririka tu kwamba producer ni yule anayetengeneza beat, japo unajua kuna beat maker na kuna producer. Na mimi wanaamini kama mwanamuziki ambaye anaandaa wimbo ni vizuri sana yeye akawa ndo producer wa kwanza wa ile kazi yake. Ila maproducer wanaofanya sasa hivi beat zao, beat ambazo wanazicreate, yani ni beat ambazo sometimes hata unakuta hata hazina legacy fulani, kwa sababu kwa mfano beat za zamani zilikuwa wakifanya wanamuziki wanajitahidi kuandika nyimbo sawa, lakini pia na beats na zenyewe zina sehemu za kwake. Beats za zamani, ukisikiliza beats za zamani kuna kitu wanakiita hook kwa mfano kwenye muziki, sawa? Yani hook ni ile kitu fulani ambacho kina grab ile tension ya msikilizaji, kwamba the moment anaisikia tu nyimbo Sasa inaweza ikawa ni sehemu ya beat, inaweza ikawa ni either kwenye chorus au pre-chorus, au ikawa ni ile sehemu ya bridge, au ikawa tu hata kwenye intro au sehemu ya sasa sehemu ya beat. Sasa zamani walikuwa wanajitahidi wanafanya kwamba hata ile beat yenyewe inakuwa ina hook fulani ambayo mtu akisikiliza, akipiga tu beat anasikia hii hapa, hii ni Kobize hii. Ukipiga tu nani beat unasikia hii beat hii nini mnataka mazee Pigi Black. Unaona zile beat za zamani, hii beat yani hivyo. Unajua kabisa hii ni petano hii hivyo. Na zamani maproducer walikuwa na touches tofauti. Unajua ukisikiliza tu beat unasikia kabisa majani huyu. Ukisikiza hii t-shirt na jeans huyu Master J huyu, hata kama nyingine hazijatajwa unajua kabisa huyu fulani huyu, hii bwana Mawingu Studio hii, hii Songcrafters bwana hii, au sio bwana? Unajua kabisa ni zile touch zilivyo. Sasa na ndo maana kipindi hicho kwanza nani, unakumbuka Man Walter alitoa ngoma nani na TMK Wanaume Halisi nani, Ndege Tunduni kwa mfano. Ndege Tunduni watu wakawa wanafikiria kama hii kama ametengeneza majani hivi, lakini ni kwa sababu ilikuwa ina touch kama za nani? Kama za majani. Kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna zile hooks fulani ambazo mtu anajua kabisa kwamba hii beat bana hivyo. Kwa sasa miziki ya sasa hivi kinachokujaga kutuchanganya ni zile tu inapigwa beat hapa inaanza paka inaisha, unaweza usielewe hata producer ni nani. Touch ya huyu kama ya huyu, ya huyu kama ya yule, kama hivyo sijui ya mapiano zote zinataka kufanana mara nini na nini na nini hivyo. Na wenyewe maproducer pia na wenyewe wanachangia kwenye kuangusha nini? Kuangusha nani identity ya mziki ambao unafanyika sasa hivi, tofauti na ngoma za zamani. Na ndio maana watu wakienda hata kwenye mashow, ikipigwa ngoma ya zamani, hata ikipigwa biti tu pale mwanzoni, watu wanafanyaje? Wanaruka, sawa, kwa sababu kuna namna fulani ilikuwa ile ilikuwa inachukua tension zao. Lakini sasa hivi watu wanafanya, wanaandika, wengine wanaandika vizuri, wanaandika vizuri, lakini biti unashangaa tu zinatoka toka tu beats za.
Kwenye hip hop ya Bongo mwanzoni, wakati Young Killer anaingia kwenye game, watu walimuona kama anakuja kuwa msanii noma sana kutokana na nyimbo zake, lakini pia lyrics zake alivyokuwa anaandika. Lakini ikafika kipindi akaja akapoa kidogo, akaja Young Lunya. Young Lunya amekimbiza amekimbiza, na kwa sasa watu ndio wanamuona kama ni rapa fulani atakuja kutisha, kuwa rapa noma, kukimbiza ili game. Kwa wote wawili unawaongeleaje?
Kwa nani, kwa Young Lunya, Young Lunya yeye aendelee tu, aendelee tu, aendelee tu kufanya anavyo, aendelee tu kufanya anavyofanya, kwa sababu mara watu mara hivi mara yeye aendelee tu kufanya fanya anavyofanya, aendelee kujibrand brand hivyo hivyo na meno meno kidogo ya dhahabu na nini, yeye ndo anafanya hivyo, aendelee kufanya. Ila nitarudi kwa Young Killer. Young Killer yeye, Young Killer bwana, mimi naona tu bado anaandika tu vizuri, sawa? Yani bado tu anachana tu fresh, ila ni kama tu game yake naye kama inakuwa kama imestuck, sijui kwa nini. Yani sijui labda atakuwa amechanganya vitu viwili ambavyo vimemuelemea, kwa sababu Young Killer sijui hata ana changamoto gani. Young Killer ni
Hivi kati yao wawili yupi unamkubali zaidi?
mimi hapo nakubali sana maandishi ya Young Killer, lakini naona kama amestuck. Sababu Young Killer ana stuck kwa sababu Young Killer ni mkali, alafu hadi natamani sometime kama nawaza hadi sometime nimtafute. Kwa sababu Young Killer bwana da amestuck sana. Kwa mfano hapa juzi kati wametoa ngoma, walitoa ngoma, wana ngoma moja kali na nani, wana ngoma na Nikki Mbishi, Good Afternoon, sawa? Ile ngoma mimi nilikuwa naisikiliza sana kwenye gari, na ingia zangu YouTube nini nini na cheki. Lakini ajabu nakuja kuona tu hata video tena YouTube imeondolewa. Sijui kuna changamoto za malipo ya video, sijui ni nini au mimi hata sielewi. Ngoma mara haipo. Yani hayupo ile consistent sasa. Hilo ndo changamoto. Unajua kuanza huwa ni vizuri, shida huwa ni kuanza, yani kuanza ni kugumu, lakini mtu anaweza akafanikiwa kuanza, ila sasa consistent. Mimi nahisi kuna vitu atakuwa amechanganya ambavyo yeye vitakuwa vinamuelemea. Angalia sasa hivi kama hiyo ngoma umeshaisikia ya nani? Ya kwake na Nikki Mbishi. Ni ngoma kali sana. Lakini naona video kama ilishashushwa tena YouTube. Sasa sijui tena ilishushwa vipi, hata ukiingia kutafuta uoni.
Kwenye freestyle ambao umenipigia hapa, kuna mstari unachana kuwa e bana, mimi biti la S2 Keys Zombie msiniletee. Ni kwa nini uvutiwi kutiririka kuchana kwenye biti mdundo wa S2 Keys?
Sio kwamba sivutiwi kuchana kwenye beat ya S2 Keys, lakini mstari ulikuwa unasema ni kosa kunipa, ni kosa kubwa kama kunipa trap beat Za S2 Keys. Kwa hiyo kwenye beat za S2 Keys naweza tu nikachana fresh, lakini isiwe trap. Ikiwa boom bap tutaenda sawa, yani hivyo, lakini tu zisiwe trap beats hivyo. Kwa hiyo trap beats wapo watu ambao wanaweza wakawapa, ndo kama ambao wengine mwataja wakina Young Lunya, wakina nani, vitu kama hivyo, lakini mimi hapana. Naweza nikachana but not trap.
Kwenye misingi ya hip hop ni kosa kuchana kwenye trap beat?
Hapana, sidhani kama ni kosa, lakini mimi binafsi tu sidhani.
Haikuvutii.
Mimi binafsi tu yani hainivutii tu, yani mimi navutiwa tu na huku huku tu kwenye boom bap ambako mimi ndo nafanya, then ndo huko huko nakovutiwa.
Bumba.
Kwa S2 Keys naweza nikachana zikiwa ni beat za boom bap, beat za hip hop kama hivyo, lakini za trap hapana.
Sasa kwa mtu ambaye anataka awafollow kwenye social platform, lakini pia kwenda kusikiliza nyimbo zenu, anakufolloje? Lakini pia account labda ya crew yenu.
Okay, mimi naweza ukiingia kwenye Instagram ni papa_frege, papa_frege, lakini pia Wabeti ni wabeti underscore. Lakini pia hata mwanangu pia unaweza ukamcheki ni bade_ngundo_salum. Ukiingia kwenye hizi peji tatu nilizozitaja unapata taarifa pia binafsi binafsi, lakini pia unapata na taarifa za Wabeti kwa pamoja, au sio bwana?
YouTube.
YouTube bwana, YouTube unanipata hivyo hivyo pia Papa Frege, lakini pia kuna Wabeti, alafu pia kuna Badi Ngundo, pia zipo YouTube kama hivyo, kama ilivyo pia Facebook ni the same same hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo huku mtu akiingia anapata kila kitu, anapata taarifa zote fresh. Waingie tu huko, mawe yapo, mataarifa yapo ya Wabeti, mataarifa yapo ya Badi Ngundo, mataarifa yapo ya Papa Frege, au sio bwana?
Oi, bila shaka umeenjoy exclusive kali na mwanangu Papa Frege. Amezungumza mambo mengi pia kuhusiana na game la hip hop, lakini pia vitu gani pia wasanii chipukizi pia wasanii wenzake ambao wako kwenye game wanaweza kuvizingatia na mziki ukaendelea kukua, lakini pia ameelekeza ni jinsi gani unaweza ukaingia kwenye platform zao ukasikiliza mziki wao, mziki mzuri. Akisha unadondosha pia comment hapo. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Mwanangu Papa Frege, shukran sana kwa time yako, lakini pia tuache na mistari kukabidhi hapo, chukua hiyo.
Eko B. Saluti mwanangu. Yo, unanikabidhi sasa. Yo, sikia. Yo, kwanza pembeni ushikaji. Yo, kazi baada kazi, I own game, subiri nifafuatilie mirathi. Usiwe na wasi, kaisome hikadibaji, nipe maji, nimbatize Yohana Mbatizaji. Na spit lines kwa mic ni so insane, na on game machizo na nita the captain. The definition ya rap kwa fasi na fasi haugame, na stress ka meditate cocaine. Yo, mtoto don't tank a solo thing, wopo down level ground vipi force fame. Yo, na paa juu level aeroplane, kapige tizi ja kifua njo to better again, again, again and again. Walai ukinipa beat na kuchinja bila bismillah, sifai kwa hii mikato kokoro mfate dai, yes bingwa we michoro nite Frege Olduvai. Sikia, yo, tunavochana unatuonaje? Kwani mbona unatuona watu fulani ambao hata shule tu kusoma, unatuona watu fulani ambao na sura za kuchoma, kisa hatushobokei zenu chura kisodoma, kisa kufata yo michongo yenu tumegoma, kutoimba nyimbo zenu unaona setu na koroma, ukiona zetu ziazipandi kata kona, mbona wapo wengi kina shetani ndio jawaona, aijawa ngoma sipoifanya hii hapo tachomwa zaidi ya moto tipa zola D. Watoto naimba sana shombo, yani globally na forgery, michoro inayochorwa hapa jua ni properly dora le haitubadilishi kwa midosho, wanatamba lape mic ndo utajua kwa michosho, najua una jina kubwa la na rap za kitoto, ninja nipitie kushoto. Yeah, Frege.